Huonekana watu wamemfuata, akaingia msikitini, watu wakamzunguka. Hapo hapo huonekana amepanda kwenye Alkaaba, amepiga tena yowe hilo hilo, akinena ya ala Ghudar infiru ila maswarikum li thalathi, nendeni katika zifo zenu kwa muda wa siku 3. Baada ya kupanda kwenye Alkaaba, mara huonekana amepanda katika jabali ya Abi Qubais, akapiga yowe hilo hilo, na baada yake akachukua jiwe kubwa akaliangusha kuanzia juu mpaka chini. Lilipoteremka jiwe kama lile likavunjika vipande vipande, hakuna nyumba moja ya Maka isiyoingia kijiwe. Hii Al-Abbas akifikiria ndoto hii akana haya si mambo ya kihaka, lakini habari usitoe. Na Atika naye akamwambia ndugu yake Al-Abbas, habari usitoe. Al-Abbas akitoka hapo akaenda akamtilia sikioni rafiki yake Walid bin Utba. Walid bin Utba baada ya kuzungumziwa habari kama hii, naye akaenda kumwambia babake Utba. Sasa kuambia ilikuwa ni siri ya mtu mmoja, mpaka imeendelea sasa, imekuwa ni habari pale Maka yazungumzwa katika baraza zote za Makoreshi. Siku hiyo Al-Abbas ametoka kwenda kwenye Al-Kaaba asubuhi, baada ya kutufu Abu Jahali uketizie. Abu Jahali akamwita akamwambia, ya Abul Fadhli, ukimaliza kutufu ndo na mazungumzo na wewe. Al-Abbas akatufu Al-Kaaba, baada ya kumaliza kutufu akenda Abu Jahali akamuuliza, ya Aba Abdul Muttalib, mimi nataka kuuliza kitu kimoja, huyu mtume wenu wa kike ameanza kuzukia lini? Kwa sababu nyinyi siku zote kuambia waume zenu huwetoa wahi, mpaka sasa na wanawake zenu wamekuwa huwetoa wahi. Abasi akamwambia, kwani kuna habari gani? Akamwambia, kwani huna habari kama Atika ameota ndoto fulani fulani? Abasi akafanya kama haisi, akamwambia basi ameota ndoto kwamba sisi twende katika zifo zetu kwa muda wa siku 3. Sasa basi tutasubiri hizo siku 3, ikiwa haya alionena ni kweli yatatokea, lakini ikiwa haya alionena hayatatokea, basi wallahi tutawatia katika diwani ya wanenaji urongo nambari moja ulimwenguni. Sasa baada ya kuondoka Al-Abbasi pale, yale mambo yaelewa, lakini hataki yule Abu Jahali apate zile habari. Aliposikilia nyumbani kwake siku ya pili, wanawake wote wamemulia Al-Abbas, wakamwambia Al-Abbas, hiyao umemwata yule khabithi ambao kwamba fasik, kuambia apenda kuwavunjia heshima wanaume zenu, mpaka sasa wakosea heshima wanawake zenu, na umemwata ukamsikiza maneno yake ukamwangalia. Al-Abbas maneno kama yale akampata sana, akawa na hamu siku ya pili